Unajua mimi ndo natoka sasa, hebu niweke vizuri hata mambo ya kola kola nini.
Okay. Kifungo hapa kimetoka hilo umeidamshi.
Hiyo usijali. So unajua tena, yani ukinisifia wewe basi hakuna mwingine ambaye ataweza kuniponda.
Sawa, ila mimi nataka wahi kurudi hapa. Nikasikia huko umeenda kufanya tena mambo yako ya ajabu ajabu, tutakorofishana.
Tena jamani.
Ndio, fuata kazi tu.
Kosi hilo mke wangu usijali. Alafu najua tatizo kinachokusumbua wewe ni wivu. Mke wangu una wivu sana. Kaka alishatukanyaga mimi ya mambo ya mimi nimeshaachaga. Alafu sasa unajua nini? Na wako kamwanya kaka. Hapo ndo nakonimalizaga tu.
Sawa, una mambo mengi, hebu nenda kazini.
Sawa, haina shida, tusipoteze muda mke wangu.
Sawa, bye.
Acha. Bye.
Ah, nakupenda pia.
Nakupenda. Chuchuchu. Wewe sitarudi Tanga.
Ah, bye. Ah, nenda.
Yaani mpenzi wangu leo nimeenjoy sana sana, lakini pia nasema asante, na muda wangu pia umeisha, na mimi niondoke.
Mai, unajua kwanza mimi kukufurahisha kwanza ni jukumu langu, ila pia bado mimi sijalizika, nahitaji tena angalau kidogo tu.
Kwani urizikaji? Hapana bwana, muda ushaniacha.
Okay, sawa, mimi nimekuelewa, ila nimefurahi sana kwa mapenzi ambayo umenipa, na penzi lako hili ambalo umenipa leo hii sijawahi kupewa na mtu mwanamke aina yoyote yule.
Wenyewe
Karibu. Karibu, msaidie nini?
Mmeo yupo?
Hiyo ndo salamu.
Sijaja hapa kwa sababu ya salamu, na salamu sio lazima. Mmeo yupo?
Sijui.
Okay, sawa, fine. Akija mwambie yule dada uliyelala naye jana amefuata hela yake.
Hivyo unajitambua kweli wewe? Unajitambua?
Dada, unaelewa Kiswahili? Nimekwambia hivi, akija mwambie hivi dada uliyelala naye jana, mwambie aniletee hela yake, amefuata hela yake. La sivyo nikirudi hapa tena atakiona cha mtema kuni.
Shemeji.
Shemeji, afadhali nimekukuta hapa. Maana mguu ulikuwa wako.
Basi ndio nyumbani.
Ah ah, nimeshakutana hapa. Sina haja tena kufika huko kwako.
Ah, sawa mama.
Shemeji, mimi kwa kweli nimeshindwa. Nimeshindwa kwa kweli.
Hebu subiri. Ina maana tena karudia tena?
Yaani hajabadilika, yuko vile vile. Yaani simuelewi kabisa mimi kwa kweli hapa nilichokibakisha mimi naenda kwetu. Yaani tena ukikutana ukiongea naye, mwambie kabisa nirudishe kwetu mimi. Mimi sijaua kwetu.
Ah. Shemeji. Kwanza hayo maamuzi mabaya. Usikurupuke.
Kwa nini yani?
Sikiza nikwambie kitu kimoja. Mimi nipe naomba nafasi, mimi nitakaa naye, nitazungumza naye tena. Nitamuelekeza. Kama atashindikana pale, itashindikana pale. Basi nitakwambia ufanye unachotaka na mimi nitakuunga mkono kabisa.
Sawa, nimekuelewa.
Sasa kama mimi zero lao.
Ah ah. Nimeshiba, nimesha kunywa maji, nimeshashiba kwa. Acha niende nyumbani.
Ah, shemeji. Ah. Kwanza Shukuru kwa kuitikia wito.
Ni jukumu langu kukusikiliza kama kaka yangu. Niambie kaka yangu ulichonitia.
Wewe mdogo wangu. Hivi utabadilika lini wewe? Wewe na mke wako mnaishi vizuri?
Kaka ndio, tunaishi vizuri.
Okay.
Kwani kuna shida gani? Mbona sijaelewa yani?
Nimeletewa malalamishi hapa na mke wako.
Tena mke wangu amekuja tena?
Ndio.
Haya, amekuja tena kuleta malalamiko gani?
Haina haja hivyo. Hivi mara ngapi wewe nakuita na kukanya, alafu bado unarudia likosa lile lile?
Kaka, kama nilikuwa kinyonga, sasa hivi nimekuwa mtu mwenye rangi moja. Mimi nahisi mke wangu kuna kitu ambacho kitakuwa kinamsumbua akili. Itakuwa mke wangu yeye hayuko sawa. Kwa sababu gani kaka? Inafika stage mimi nampa simu. Shika simu hii hapa. Simu zinapigwa, anapokea, message zinaingia, anazisoma. Haya.
Simu sio shida wewe. Yule mke wako sio mtoto mdogo kwamba akusingizie wewe. Ana uhakika kabisa. Na ameniambia kabisa kwamba amechoka. Nikamwambia hebu tulia. Ndio maana nikakuita wewe ili nikuelekeze mdogo wangu. Sasa hivi umebadilika kabisa, yani umebadilika. Na yani nakuona tu umebadilika hata yani.
Hivi kaka, labda nikuulize swali moja. Unaweza ukatembea barabarani wewe ukaongea na wanaume tupu, ila wanawake usiongee nao, kweli inaingia akilini?
Sikiza mdogo wangu. Hii ni mara ya mwisho. Nakwambia hii ni mara ya mwisho. Sirudii tena. Sirudii tena. Na ukirudia tena kufanya kosa lile lile. Kuhusu hili, mke wako namruhusu afanye maamuzi yote anayotaka yeye. Sitaki kabisa kushiriki tena hiyo.
Sawa kaka. Mimi nimekuelewa kwa heshima yako. Na nitafanya kama ulivyoniambia. Ila nikirudi nyumbani nitaongea na mke wangu. Mtoto mzuri. Kiukweli na enjoy sana kuwa na wewe. Na natamani kukuona muda wote, maana hata sichoki kukuona. Unajua nini? Wewe ni mzuri. Alafu na vitu fulani vya amazing. Si umefundishwa na nani? Hapo tu ndo unaponikoshaga unapokuwa unacheka cheka hivi.
Hamna, ndo kawaida yangu.
Kweli? Sasa sikia nikwambie kitu. Unajua sasa hivi muda umeenda sana. Alafu ukizingatia wewe ni mwanafunzi, unajua?
Ndio.
Kwa cha kufanya ni hivi. Inabidi uende nyumbani. Kumbuka kitu kimoja, ulikuja bila sare za shule, ulikuwa umetia kwenye begi. Sawa? Na ukiondoka pia nguo za shule zitie kwenye nini? Kwenye begi. Njoo ondoka na nguo za nyumbani. Vipi lakini?
Mume wangu.
Muda mrefu najua na mimi kukaa nyumbani na wewe kama hivi.
Hiyo ndio hivyo kukaa na mimi.
Ugomvi nao umezidi sana gubu, kila siku kelele. Sasa mke wangu. Unajua bwana kidogo Mungu kabless, unapata pesa hapa kidogo, naenda kukutetea.
Sasa unanipepea tu nipe.
Hebu usishike, leta niweke mfukoni kwangu. Wapenda hela kama mfuko. Haya niambie sasa mke wangu. Unataka nini? Tukale bata gani yani?
Tukale kuku.
Tukale kuku. Ila baa tuendi.
Kwa nini?
Baba ukilewa unakuwa mbovu sana, mimi nakujua.
Sawa, unataka wewe. Ila mimi tunanipa ya kwa nini?
Sasa mke wangu sikia nikwambie kitu.
Ya kijora.
Kuhusu haya mambo ya starehe, sijui vijora, hebu tuliache pembeni. Unajua hii hela ni ndogo sana kwa majukumu, si ndio? Cha kufanya mimi nitoke niende kazini nikafanye kazi.
Sasa unaniachia mimi ndo mtunzaji?
Sawa, nisikilize kwanza basi. Kukaa wewe na hela sio sababu kwamba kuingiza hela nyingine. Sawa. Mimi nataka niende nikafanye kazi kwanza. Tuongezee hii hela. Kuna malengo fulani yale ambayo tumeyapanga, tuyatimize kwanza, alafu baada ya hapo sasa tukishatimiza hizi starehe ambazo tunazihitaji zitafuata. Sawa mke wangu?
Sawa, niachie 10,000.
Wewe umekwambia usijali kuhusu hizo. Hizo zote sijui 10,000 sijui shilingi ngapi utapata zaidi za hizo. Kuna chochote cha ziada? Mimi nataka niondoke.
Haya, nenda. Mimi wangu yaani haiwezekani utaniachaje
Bwana, sio kwamba mimi nishakwambia hela mimi nimepoteza.
Sasa njoo hapa tuongee yaishe.
Sikia mume wangu.
Haiwezekani mimi buku nanunua nini? Sasa nanunua nini?
Sasa buku unanunua nini vipi?
Hamna mboga, hamna kila kitu. Unanunua nini buku?
Kuna muda na yeye pia unabidi unielewe.
Wewe hiyo buku ichukue wewe. Afu nunua vitu vya humu ndani. Yaani vinavyohitajika humu ndani. Tuone kama itakutosha wewe.
Mke wangu nisikilize. Mimi nimeshakwambia hela niliyokuwa nayo jana nimepoteza na sijui nimepoteza katika mazingira gani.
Wewe mtu mzima nani hela utapotezaje wewe kwa mtoto?
Kwani wangapi watu wazima na mvi na wanapoteza pesa sembuse mimi? Mimi nani mpaka nisipoteze hela? Afu hiyo ni 70,000 tu. Wapo watu wanapoteza hadi zaidi ya milioni 10. Mke wangu mbona kuna muda unahitaji kunielewa.
Wewe unachukulia poa poa.
Afu unajua nini? Unavyokuwa unafokafoka hivyo kizembezembe hata riski ndani pia zinapotea. Hebu niache mimi niende nikafanye kazi. Wewe utakuwa lini mke wangu kila siku fujo, kila siku fujo na wewe? Afu utoke hapo uende ukamwambie kaka.
Naam.
Ah, vipi wewe?
Safi.
Mbona leo umewahi kurudi hivyo mapema?
Ndio nimewahi kurudi. Kwani kuna tatizo? Mbona sura yako kama vile?
Hamna mke wangu. Wewe hii sio kawaida yako kurudi mapema. Na kila unaporudi mapema ni lazima unipigie simu, mume wangu narudi. Sasa mbona leo hata simu hujanipigia sasa?
Sasa mimi nitapigaje simu kuna kuja kwangu? Kwani mimi nakuja kwa mchepuko hapa?
Hata kama ni kwako. Lakini kumbuka pia huko hakukai wanyama huko, hakukai mapaka huko, kunakaa mtu.
Wewe wa ajabu. Yaani mimi nitakuja kwangu nipige simu.
Ah, lakini sikiza mke wangu bwana. Ah, mambo ya kurudi mapema alafu hatupeani taarifa mimi sijapenda. Sawa? Wewe unapotoka huko mapema na kwanza sio kawaida yako kurudi hapa wewe ni saa 2.
Ah, mimi leo nimeenda, nilikuwa naenda huko tulipokuwa tunafuatilia kazi nini, tumeambiwa turudi nyumbani. Kesho tena turudi tena.
Sasa kwani mke wangu, kwani umeshindwa nini wewe kunipigia simu mimi? Mume wangu mimi narudi, kwani wewe mke wangu?
Mimi nimejana ukuta nyumbani. Sasa nikupigie simu ya nini narudi?
Sasa usingenikuta sasa.
Mimi ningekupigia simu ningekuta ningekupigia simu.
Bana mimi sijapenda wala nini bana, huo ndo kweli. Mimi sijapenda kiukweli. Sasa sikia nikwambie.
Hujapenda nini yani? Hujapenda mimi kurudi nyumbani?
So hivyo unarudi unatoa taarifa. Sasa hebu nisikilize.
Mimi sijaiona.
Sikiliza. Sasa kwa sababu usharudi hapa haina jinsi tena. Hebu nenda ndani huko. Kaangalie kuna ile sura yangu ipo chini kule ya nani, na ile begi langu lile naenda kazini. Katoe vile vyombo vya kazi, ile suruali ya nani kabisa ile ya kazi. Ile chafuka sana. Kaangalie kwenye chudu kule kuna 2,000 uje ukaite soda tukae tunywe. Fanya haraka basi na yeye.
Haya,
Choko.
Sasa vipi na mbona umekuja na wasiwasi?
Mambo yako kunizingua, mimi nakuja pale unanirudisha ndo nini?
Sio kwamba mimi nimekuzingua, mimi sikukuzingua. Yule akitokaga asubuhi kwenda kazini anarudi jioni.
Kwa nini hukuniambia?
Wakati nakutumia message yeye amefanya tu kunishtukiza, mimi mwenyewe sikutegemea kama angerudi.